Ni mechi nzuri kwa sababu wameingia hapa Al Ahly wale Ahly Al Ahly bwana, sio kwa swaga.
Ndio. Ndio.
Al Ahly wamezoea kwamba wanapokuja Tanzania wanakutana na Simba, na Simba ndio timu pekee ambayo imempa Ahly mwashawasha. Mwashawasha ni kumfanya Ahly awaze mara mbili. Unajua zamani Ahly alikuwa awazi mara mbili akiwa anakutana na timu ya East Africa.
Kwa nini?
Kwa sababu zamani walikuwa na uwezo wa kufanya chochote wanachokitaka.
Vitu gani?
Kumpiga goli 5, kumpiga goli 4, kumpiga goli 3 2 ilikuwa ni swala la kawaida sana. Lakini miaka hivi karibuni Ahly amepata kizuizi, yani amepata kizingiti. Kizingiti ambacho kinamzuia Ahly ni Simba, sio Gor Mahia, sio Leopard, sio APR, sio Rayon Sport, sio Yanga Africa, ni mnyama Simba.
Watu waenda mbali wanasema kwamba zamani Al Ahly alikuwa anacheza zaidi mechi nje ya uwanja, kwa maana kwamba figisu. Karibuni mambo yamekuwa hayapo, ndio maana sasa wanakutana na mambo magumu, especially michezo kama hii.
Hapana, mimi nakukatalia mchana kweupe kwa sababu Ahly hizo mbinu wanazocheza walikuwa ni mashabiki, lakini pia walikuwa ni watu wasiokuwa wanajua football wenyewe.
Kwa nini unikatalie?
Kwa uwekezaji Ahly ambao wanawekeza kwenye kikosi chao, ile investment yao, mchezaji anasajiliwa kutoka Ulaya huko Borussia Dortmund, kina mchezaji kama nani huyu Anthony Modeste, wala mchezaji anatoka Brighton and Hove Albion, Percy Tau, alafu niambie tu aanze kucheza nje ya uwanja. Waliokuwa wanacheza ni wale watu ambao walikuwa hata hawajui mpira wenyewe wanataka nini. Lakini kinachotokea sasa hivi ni kwamba Ahly wameanza kukamatwa kwenye mbinu zao. Yaani wameanza kukamatwa na Simba. Simba wanapocheza mara kwa mara na National Ahly imewajengea Simba wao kujiamini na kuamini kwamba wanaweza kufanya chochote. Katika misimu yote ambayo wamekutana na Simba, hawajawahi kumfunga mnyama katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Wanafika pale wanazichukua za kutosha, ukiachana na sare walioipata 2-2 kwenye African Football League. Kwa hiyo to me Simba wamemzoea, yani wamemdigi. Kumdigi ni kwamba kumsoma mdogo mdogo, Ahly ana mbinu gani, Ahly anachezaje, mwisho wa siku akawa amemkamata. Sasa Simba msimu huu anaweza akafanya maajabu kwa sababu wana hiyo quality, lakini pia wana mchezaji ambaye ana mentality ya titles. Walikuwa wanakosa kocha wa hivyo wewe. Simba walikuwa hawana kocha ambaye anafikiria mataji ya Afrika. Walikuwa wana kocha anayefikiria mataji ya ligi kuu ya kushindana kina Biashara, kina Mwadui, kina Stand United, sio kina nani.
Lakini ni Simba hiyo ambayo ilimkanda Al Ahly pale Benjamin Mkapa.
Ilimkanda, lakini
Lakini ni Simba ambayo pia ilimkanda Al Ahly pale Benjamin Mkapa, bao la Luis Miquissone.
Sawa.
Simba ya msimu huu, mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly waliambulia sare 1-1 dhidi ya Al Hilal.
Kabisa.
Huoni inaweza ikafanya pia ikaongeza uwepesi zaidi kwa Al Ahly?
Ndio maana nasema hii game
Maana kwamba Simba performance yao imedrop.
Simba performance yao haija drop kwa sababu Simba performance yao inaweza ikawa imedrop kwenye ligi labda, lakini kwenye ligi ya mabingwa Afrika nilishasema mara nyingi kwamba Simba anaposikia tu kwanza ligi ya mabingwa Afrika, Simba anakuwa mwingine kabisa.
Kwa nini haija drop?
Unaweza ukashangaa kwamba yule Saido anasuasua akaja akakusurprise game ya mwisho. Unaweza ukashangaa Chama akawa haonyeshi ule uchama wake kwenye ligi. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika Chama anakuja wa tofauti kabisa. Unaweza ukaona yule Luis Miquissone sasa hivi si apewe nafasi ya kucheza, akapewa dhidi ya Ahly. Akakumbuka ile aliwatunguaga Ahly ikabidi wavunje benki wa msajili Miquissone. Kwa hiyo hii mechi ina mambo mengi sana nje ya uwanja, lakini Simba wana advantage kubwa. Kwa nini? Wameshacheza naye mara nyingi, si ndio? Ilikuwa inapelea tu goli moja kumuondosha Al Ahly. Yaani ilikuwa inapelea goli hili. Kwa maana Simba wanashinda ushindi kiduchu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama waliweza kumpiga Wydad Casablanca goli 2 kavu na wakafanikiwa kuzuia magoli ya Somba Somba Onana, Pasi swafi za Clatous El Hambiador, wanashindwa nini kumpiga sasa hivi wakati Simba tayari imeimarika zaidi, kwa sababu Chama amerudi kwenye ubora wake, Onana yule pale pale wana Kibudi, alafu wana Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye ana CV kubwa pale Simba kuliko mchezaji yoyote kwa upande wa soka la Afrika.
Za Onana, nyosha maneno. Vipi bwana? Kwa maana ipi?
Ukisema kwa soka labda la Afrika, kwa sababu amecheza vilabu vikubwa, Raja kapita Wydad, amecheza El Hilal Omdurman na ameshawahi kuwafunga Ahly kwa goli la kichwa akiwa Raja Casablanca.
Ya Sudan,
So to me Simba wana experience player nowadays, lakini pia hii michuano wameshaimeza, wameshaizoea, ni kama tu maji wanakunywa, wanaoga, wanalalia, wakitaka wanafanya nini. So Simba wana advantage kubwa kuliko Al Ahly kushinda katika mchezo huu. Alafu kingine sasa nikupe, Ahly wanaweza wakapoteza nyota wao muhimu.
Wakina nani hao? Kwa nini wakose?
Wawili. Mfano mtu kama Mashour miongoni mwa wachezaji wadogo wenye eji ndogo, lakini wachezaji tishio sana. Yule mwamba bwana, imewekwa wazi alipata injury ya bega na yule hata safiri hata cheza. Aliou Dieng Alipata injury, ameanza kurejea mdogo mdogo kwenye mazoezi anaonekana. Lakini je, atakuwa fit 100%, utimamu wa mwili ili kuweza kupambana pale katikati? Ina maana pale kati kwa Ahly sasa wanacheza wale wachezaji wa second options, sio wale ambao wanaanza kwenye kikosi, wale wanaokaa kwenye mbao ndio wanapata nafasi ya kuingia,
wale watu ambao wamezoea kukaa kwenye mabenchi, watu ambao wana vitambi bila shaka.
Kwa hiyo bwana, hivyo ndio vitu. Mfano kama unakumbuka Wydad walikuja katika uwanja wa Mkapa bila Yahya Jabrane, yule captain wao. Walipokuja bila Jabrane, Simba akapata kaupenyo, wakaishi humo, wakapita pale pale kwa Jabrane.
wakapita kwa Jabrane,
Wewe Jabrane si unatusumbuaga watu, wakapita mle.
Ndio.
Sasa Aliou Dieng anakuja hata kama anacheza, lakini sio yule. Ashura hayupo. Kwa hiyo kuna namna mnyama anaweza kufanya jambo. El Shahat ni clinical, ni mchezaji ambaye anaweza kufunga kwa mazingira yoyote, lakini wakiwekewa ulinzi mtu kama Kanuti akiwa kwenye ubora wake, mfano Kanuti sasa amesharejea, akiwa kwenye ubora wake anaambiwa Kanuti, hebu ishi naye, au naomba wewe Babaka Sarr, hebu ishi na Shahati.
Sasa Sadio Kanouté, juzi Ahmed alizungumza kwamba mwamba Amerejea.
Ukiishi na Shahati, amerejea.
Na kabla kupata majeraha kocha Benchikha kutumia zaidi kwenye eneo la mbele ama kama attack midfielder akimtaka aende zaidi mbele, na tumeona pia akawa analeta impact kwenye squad ya Simba.
Ndio.
Unaona kwenye mechi anaweza kumtumia katika eneo hilo.
Sasa kabisa, kwa sababu aliwafunga pia Ahly. Kumbuka kwenye magoli mawili, moja Kibu yeye akafunga kwenye African Football League. Ashazoea, kwa hiyo ameshawafunga. Anajua namna ya kupita na kuwapiga pia. Alafu Ahly wana changamoto kwenye set pieces kwa sasa. Mipira iliyokufa, mipira ya kona. Ukiwa na Sadio Kanouté height yake inambeba, lakini pia ni mzuri pia kukaa pale kwenye box kuvizia mipira kuweka kambani. Fabrice Ngoma ni mrefu. Yaani Fabrice Ngoma anaweza akasimama katikati ya Abdul Monem pamoja na Rami Rabia au hata yule Marwan Attia na akakufunga vile vile. Alafu kuna Ali Maâloul, eji imekataa eji go sasa hivi. Anaweza akapanda akachelewa kurudi watu anaweza Kibu bwana malizana na Ali Maâloul.
Sasa
Kibu ishi na Ali Maâloul, usimwachie Ali Maâloul, tembea naye.
Kwa jino.
Jino kwa jino, ngadu kwa ngadu. Alafu pale una Afsha. Unajua kuna Afsha, alafu kuna El Shahat, alafu kuna Kahraba, alafu kuna Anthony Modeste, kule kuna Percy Muzitao. Mtu ambaye pengine mimi naweza kusema Simba inabidi wawe naye makini, waishi naye vizuri ni Pesi. Na ule Percy Muzitao Shabalala alimalizana naye kwenye AFL.
Umemtaja Percy Tau, wanasema kwamba huo ndio muhimili kwa sasa wa Al Ahly.
Ndio muhimili.
Mabao yote yanapita kwa Percy Tau. Ukimpin Percy Tau umepina Al Ahly. Kuna ukweli kwenye hilo?
Sasa Aliweza mbele ya Shabalala, aliweza Percy Muzitau.
Alikosa magoli mengi sana
Kabisa. Sasa kule upande ule unamtia kule Shabalala. Alafu unamchama siku hizi anashuka chini. Oh, to me. Kitu ambacho nakiangalia mimi, naona kabisa kwamba Simba ana nafasi ya kumpiga Al Ahly si chini ya magoli mawili. Si chini ya magoli mawili kwa sababu akipata hizo goli mbili anaweza kwenda kufanya balaa kule ili Ahly afuzu, atakuwa pale goli ngapi?
Goli tatu sasa.
Ataweza? Ahly ile.
Cairo.
Ataweza Ahly ile ambayo Simba ameshamzoea. Simba zamani alikuwa anaogopa akienda kule, anajua nitawekewa basi lenye vumbi vumbi, nitapuliziwa umeme, nitawashiwa mataa matochi.
Ni kweli kwamba Ahly wakafanya
Zamani wachezaji mashabiki walikuwa wanakumlikia Manula macho kule, anapigiwa matochi, Tochi za kutosha, Manula alikuwa kamba.
Tochi nini?
Sasa hivi sio Manula tena, ni Ayubu. Ayubu ni Mwarabu. Tochi ashazizoea, anazijua tochi. Wewe Ayubu unamfungaje jini ile?
Mzee wako Gwiji Kibaden amesema kwamba anaamini kuelekea kwenye mechi hii kuna haja ya Ayub Lekredel kuanza.
Kabisa. Muhimu.
Na kwa sababu kwamba anaamini Aishi Manula bado hajana performance yake, hajaona ubora wake ule alikopo nao awali. So mkumbuka ametoka kwenye majeraha ambayo amekaa
Sema tu kwamba ameshuka kiwango, usingategate maneno.
Yani kwa maana kwa namnukuu alichokisema yeye kwamba amekaa nje kwa sababu kwa majeraha, kwa amerudi bado hajaona performance yake ile. Amerudi wakati ambao pia tayari kuna ushindani wa namba.
Manula hana raha pale Simba.
Hana raha ipi?
Hana raha kabisa.
Kwa nini hana raha?
Ameletewa mtu anayejua. Wewe vipi? Yaani mtu ameletewa mtu anayejua atakuwa na raha gani? Ameletewa Ayubu jini, li Ayubu lile one against one ulifungi.
Kwa nini unamwita Ayubu jini?
Ayubu jini kwa sababu kwanza yuko vizuri kwenye footwork, au vizuri macho huku akishindwa kudaka mipira ya juu, chini umfungi. Ayubu credit. Sasa wewe alafu yule ameshacheza Warabuni, ameshacheza RS Berkane yule.
Kwa hiyo kwenye mchezo.